Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Katika kuwalea vijana kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na serikali ilianzisha klabu za kidijiti, klabu ambazo zimelenga kuwalea vijana kuwa bora zaidi katika ulimwengu ambao unawezeshwa na mifumo ya TEHAMA. Leo tupo mkoani Morogoro katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA katika kampasi ya Solomon Mahlangu iliyopo maeneo ya Mazimbu, na tunazungumza na vijana, wanafunzi pamoja na wahadhiri kuona namna gani wanalea vijana wao katika ulimwengu wa kidijiti katika klabu hizi za kidijitali. Mimi ni Alpha Wawa, karibu sana.
Mimi naitwa Geoffrey Karugira, ndiye rasi wa ndaki ya sayansi asilia na tumizi, au kwa Kiingereza ni principal wa College of Natural and Applied Sciences. Tunatoa shahada mbalimbali na moja ya shahada inahusika na mambo ya TEHAMA. Kikubwa ambacho tunatamani hasa kwa wanafunzi wetu ni kufanya vitu vingi kwa vitendo. Tunawapa theory, lakini pia na vitendo tunavisisitiza. Kwa hiyo vijana wetu wengi wamekuwa wakifanya innovations mbalimbali. Kuna wengine tuna mifano hai ambayo wametoka mpaka wakaweza kujiajiri na vitu mbalimbali wanavyovifanya, tunafurahi. Mabadiliko ni makubwa na kale ule mwamko unauona wanavyofanya. Kwa mfano, kuna watu wanasoma certificates, wakati mwingine wakati wa mafunzo kwa vitendo ndio wanakuja, wanaweza wakafungua kompyuta za kwetu wakasafisha, kuna kuinstall hizi internet. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya vitu kama, unaona jinsi ambavyo wanavyofanya, unaona wanapenda. Kwa hiyo mwamko kwa kweli unawaona jinsi ambavyo upo, na wanafunzi wetu wamekuwa wakishiriki pia katika mashindano mbalimbali. Mwaka jana nakumbuka kuna wanafunzi wa kike ambao walishindana na baadaye wakaweza kwenda Zanzibar yalipokuwa yakifanyika, na kuna wengine walifanyika huku Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wanakuwa wana ule moyo wa kuweza kushiriki hata katika vitu kama hayo mashindano na mambo mbalimbali.
Kwa majina ninaitwa Michael John Mahenge, ni kaimu mkuu wa idara ya Informatiki na Teknolojia ya Habari. Na niseme tu kwamba idara yetu imejikita katika kutumia teknolojia, yani kuwafundisha vijana wanafunzi katika kubuni njia ambazo zinaweza zikasaidia jamii katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye kilimo, kwenye usafirishaji na maeneo mengine. Sasa namna ambavyo tunawaequip hawa vijana, tumetoka kwenye ule mfumo wa kawaida wa kufundisha darasani nadharia, tunatamani kutafsiri kwa vitendo. Sasa jitihada mojawapo ambayo idara imefanya na kuwezeshwa na uongozi wa chuo, tumekuwa na maabara. Kwa hiyo tumedhani kwamba tukiwa na maabara ambayo tumeita Innovation Lab, hii itawasaidia wanafunzi wetu kufanya kwa vitendo, kutafsiri nadharia ili ziweze kuwasaidia hasa wale walengwa. Ukienda sasa kwenye upande wa miradi, unakuta kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo tunazibuni na hatuwaachi wanafunzi nyuma. Sisi tunachokifanya ni kuwatambua wale wanafunzi wenye vipaji. Baada ya hapo tunawatumia katika miradi mbalimbali na kuwasupport katika namna moja au nyingine.
Kizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Tunaposema mitandao ni fursa, baki salama. Hii ni kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii kiukweli imekuwa ni fursa kubwa sana, haswa katika kujifunza, kufanya biashara, hata kujifunza vitu vingine ikiwemo mapishi, masuala ya elimu. Watu tunajifunza kupitia jambo hilo. Kwa hivyo basi, kama ni fursa katika kufanya maendeleo, tunatakiwa kuzingatia maadili na sheria, taratibu na kanuni za kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama. Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA hapa mkoani Morogoro, katika hii campus iliyopo huku Mazimbu, campus ya Solomon Mahlangu, na tunazungumza umuhimu wa TEHAMA hususan masuala ya klabu za kidijiti, na nimekutana na Mwalimu Alikado Barakabis, atajitambulisha na kitu gani ambacho anafanya. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kwa jina naitwa, karibuni kwanza kwa kututembelea SUA. Tunafurahi TCRA mnapotutembelea. Kwa jina naitwa Dr. Alcado Alex Barakabis. Ni mwalimu, ni mhadhiri hapa SUA idara ya Informatics na TEHAMA. Nafundisha kozi mbalimbali. Kwa mfano nafundisha somo la Telecommunication Systems na masuala ya mawasiliano au computer network. Nafundisha pia somo la ICT au Introduction to Computer Application ambayo tunafundisha kwa wanafunzi karibu wote. Ni kozi inayosomwa na walimu na wanafunzi wote hapa chuoni. Nafundisha pia computer graphics, jinsi ya kutengeneza graphics tunafundisha wanafunzi. Nafundisha kozi nyingine jinsi ya ambayo inaitwa video streaming, masuala ya multimedia kama mnavyofanya hapa. Unajua sasa hivi kila kitu ni multimedia.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa ni baadhi tu ya kozi ambazo nafundisha wanafunzi hapa SUA. Karibuni.
Aha. SUA kuna klabu za kidijiti. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa ikihamasisha klabu hizi, klabu za kidijitali ili ziweze kulea kizazi kuanzia shule za awali mpaka vyuo vikuu. Ni nini umuhimu na tija ya klabu hizi?
Kwanza kabla sija kujibu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki kikao cha kwanza kabisa cha TCRA ambacho kiliitisha wadau wa vyuo vikuu na mimi nilikuwa mmoja wao kwenye kile kikao. TCRA kaagiza kwamba vyuo vikuu vianzishe klabu za kidijitali. Kwa wakati hilo wazo linaanza na mimi nilikuwa mmoja wao. Na kwa kukujibu sasa, moja ya madhumuni na lengo la kuanzisha vilabu vya kidijitali ni kuwezesha wanafunzi, kuwapa wigo mpana wa kujua kwanza masuala ya kidijitali, kuhamasisha wanafunzi wapo vyuoni nini umuhimu wa kidijitali, awe yule anayesoma kozi za dijitali za IT au mwanafunzi ambaye hasomi kozi za kidijitali. Na lengo la hizi club ni hilo, kwamba kuwajumuisha wanafunzi kwa pamoja, wajue yule anayesoma IT na yule asiyesoma IT, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kidijitali na huko tunakokwenda ndio utakuwa ulimwengu wa kidijitali zaidi. Kwa lengo la kwanza ni hilo, kutoa hamasa kwa wanafunzi kujua masuala mazima yanayohusiana na digital. Lakini lengo la pili Ni kuwawezesha sasa hawa wanafunzi kwa sababu wana uelewa tofauti tofauti, kwamba huyu anaelewa hiki, huyu anaelewa hiki. Sasa wakiwa kwenye club moja, kwanza kunakuwa na ule umoja katika kujifunza. Kunakuwa na ule umoja katika kujifunza kwamba mwanafunzi huyu anajua labda mambo mengi kuhusiana na mobile. Mwanafunzi huyu anaelewa mambo mengi kuhusiana na labda mawasiliano. Mwanafunzi huyo anaelewa mambo mengi kuhusiana na labda programming. Sasa hizi klabu za kidijitali inakuwa rahisi kwa pamoja kupeana uelewa wa pamoja, kupeana maarifa, kupeana skills na knowledge kwa pamoja kwa wanafunzi tofauti tofauti tofauti, kwa sababu wanauelewa tofauti.
Na umeona zimekuwa na tija tangia mmeanza.
Tija imekuwa kubwa kwa sababu tumeona sisi tangu tuanzishe kwa mfano hapa SUA, tija imekuwa kubwa. Tumeona mwamko kwanza mkubwa kwa vijana wetu kujua mambo mengi ya kidijitali. Kwa mfano teknolojia mpya zinazoanzishwa. Kujua sasa hivi masuala ya artificial intelligence au akili mnemba kama wengine wanavyoita akili bandia. Kuna teknolojia kwa mfano za blockchain, kuna teknolojia kwa mfano za Internet of Things. Tunajua sasa hivi dunia inakwenda kwenye smart cities, smart environment, mambo ya self driving au autonomous vehicles, magari ambayo hayaendeshwi na watu. Ndo dunia tunakokwenda. Masuala ya robotics ndo dunia ilipo na ndo dunia ya tunapokwenda. Kwa kupitia hizi klabu za kidijitali wanafunzi wanakuwa wanapata uelewa wa hayo mambo yote ya kidijitali. Mathalan hata mambo yote ya kidijitali yanahusiana na nchi. Kwa mfano kujua hata hizi taasisi zinazohusiana na masuala ya nchi. Tunawahamasisha wanafunzi wazijue na waelezane huko kwenye klabu za kidijitali. Kwa mfano TCRA kazi zake ni nini, IGA kazi zake ni nini, ICT Commission kazi zake ni nini. Na kupitia klabu za kidijitali tunawaambia wanafunzi kwamba kwa sababu tunawapa baadhi ya topic kwamba labda wiki hii wadiscuss vitu vya namna gani. Kwa hiyo mwanafunzi anayetoka hapa SUA kwenye idara yetu ya TEHAMA anakuwa anatoka amejua ni taasisi zipi za kinchi ambazo zinahusiana na masuala ya kiteknolojia ya kidijitali. Ni taasisi zipi, mathalan kwa mfano COSTECH wanahusiana nini? Masuala ya innovation, ubunifu, masuala ya utafiti nchini. Kwa hiyo wanakuwa wanajua nikiwa na kitu changu kinachohusiana na masuala ya utafiti na ubunifu ni waone COSTECH. Nikiwa na masuala ambayo yanahusiana na mawasiliano, nataka kufanya kitu hiki kinachohusiana na mawasiliano, kwa mfano kwenye issue za spectrum, TVs, radio, nani anaweza kutoa spectrum? Ni TCRA, lazima nimuone. Na tunashukuru TCRA. Nafikiri mwaka jana, mwaka juzi tumeona mmetangaza kwamba mwanafunzi yoyote au mtu yoyote nchini ambaye anakuja na ubunifu lakini anahitaji spectrum, TCRA mnatoa spectrum bure. Hilo tumeona na tumeshawafahamisha wanafunzi. Kwa hiyo ni kazi kwao sasa kufanya ubunifu ambao unahitaji labda mawasiliano na unahitaji spectrum, wanakuja TCRA mnatoa spectrum bure ili afanye kazi zake bila usumbufu.
Shukrani sana Dokta. Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, Dokta ana kipindi sasa hivi na wanafunzi wake wa masuala ya IT, na hawa ni wale miongoni ambao wapo katika hizi klabu za kidijiti. Tutaingia kuona darasa lake na namna ambavyo wanaendelea na masomo mbalimbali ambayo wanajifunza. Karibu.
Hawa ni wanafunzi wa mwaka wa tatu wanaosoma Bachelor of Science in Information Technology. Sasa tuna kipindi sasa hivi kinachoitwa Telecommunication Systems and Network Management, ambao sasa tunajifunza masuala mazima ya mawasiliano, ambao kija kwa mfano TV broadcasting zinafanyaje kazi, inakuwaje mpaka mtu anapata ile picha, ile video ya kwenye TV, nini kinafanyika. Kwa ni vitu ambavyo tunafundishana. Mawasiliano ya kwenye simu ni vitu vyote ambavyo mawasiliano ya kimtandao, computer networks, jinsi gani unaweza kuimanage hiyo network, jinsi gani unaweza kumanage hizo telecommunication systems, mifumo hizi, mobile towers, Mawasiliano yanafanyikaje mpaka mtu anakuwa na uwezo wa kuongea na mtu mwingine ambaye yupo nchi nyingine au yupo mkoa mwingine, yupo mji mwingine, wewe ukiwa hapa. Sasa ni vitu ambavyo tunajaribu kuelezana technicalities za ndani, nini kinatokea, nini kinafanyika mpaka mawasiliano hayo yanaweza kufanyika. Nini kinafanyika mpaka wewe unaweza kuwasiliana na mtu ukiwa hapa lakini yeye yuko nchi za nje au yuko mkoa mwingine. Mnaweza mkawasiliana kupitia kwenye email, mnaweza mkawasiliana kupitia kwenye message za kawaida. Kwa ni kozi ambayo inahusiana na mambo yote haya. Hizi mobile stations kwa mfano za mitandao ya simu zinafanyaje kazi? So ni kozi, ni vitu ambavyo ni kozi inahusiana na masuala mazima ya namna hiyo. Na kama unavyoona wanafunzi hapa wanaendelea kufanya kazi zao. Labda nikiuliza kwa wanafunzi sasa kwa mfano telecommunication systems au network, computer network, nikiuliza wewe unaelewa nini? Ukiuliza nini maana ya telecommunication systems, unaelewa nini? Labda mmoja wenu kama anaweza kujibu.
Ni ile electrical transmission of a long distance. Maana yake ni kwamba tunaweza tukarusha either data, picha kwa umbali mrefu.
Kwa tunasema ni njia ya mawasiliano ambayo inaweza kuwasaidia either kama ulivyosema kutuma data, kutuma video, kuwasiliana na mtu mwingine, inaweza kuwa ni voice, mawasiliano kwa njia ya voice kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na moja ya vifaa vinavyofanya kazi vinavyowezesha sasa mawasiliano hayo ni vipi? Kwa mfano tunasema ni kama hizi mobile stations, work stations unazoziona huko barabarani, za kwa mfano za Voda, za Airtel. Hizo zote ni baadhi tu ya vifaa ambavyo vinaweza kuwezesha hayo mawasiliano.
Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, tumwache mwalimu aendelee na kipindi, na hapo baadaye nitakuja kuzungumza na wanafunzi wake, na wao wana miradi mbalimbali ambayo wanatazamia hapo baadaye iweze kuleta tija katika jamii, miradi ya TEHAMA ambayo itakuwa suluhisho la masuala mbalimbali ya kijamii.
Hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani. Tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Kitu cha kwanza ambacho watumiaji wa mtandaoni wanachotakiwa kujua ni kwamba data zao ni kitu muhimu kuliko kitu chochote mtandaoni. Kwa hiyo wanapotoa data zao mtandaoni, wawe wana uhakika na sehemu wanapowasilisha data hizo. Data imekuwa ni chanzo ambao mhalifu anaitumia katika kuanzisha jambo fulani la uhalifu. Tuseme kwa mfano data za mtu za benki, namba za siri, siri za biashara na kadhalika, zinapoingia katika mikono sio salama, inaweza ikapelekea uharibifu kama wizi wa mitandaoni, wizi wa fedha, au hata mtu mwingine kutumia utambulisho wako kufanya mambo mengine ambayo sio halali au bila wewe kujua.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Jamii yetu wengi, yani tunaenda tu ili mradi tumefika, lakini hatuna ule msingi kutoka mwanzo. Yani mtu unasoma unasoma, lakini mwisho wa siku haujui ulikuwa unataka ufike wapi. Lakini kama kuna klabu, maanake itakujengea msingi mpaka utajua unakoelekea.
Kwa mfano kama sisi tumefika hapa, lakini yani unakuta mwingine alikuwa anajua sawa atafika hapa, lakini kuna mtu ambaye alikuwa hajui kama angefika hapa. Kwa zile klabu zitampa msingi na mwongozo mzuri.
Kwanza kabisa mimi niwapongeze TCRA. Tunapoelekea mbele, kila kitu kinahitaji kuwa na teknolojia. Ukifuatilia miaka ya nyuma, miaka ya 90 na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi unaweza kuwa uko nyumbani ukapata taarifa zinazotokea Mwanza. Kwa hiyo nadhani mamlaka inahamasisha hilo jambo kulingana na dunia inapoelekea, kwa sababu itakuwa kuwa na tija. Baadaye tunahitaji vitu vyote viingie kwenye system. Baadaye natamani hata wanafunzi, mimi naweza nikasoma niko chuo lakini niko Mwanza nasoma SUA. Lectures zote zinafanyika mtandaoni. Kwa hiyo inahamasisha kulingana kwamba yani hizo klabu zitakuwa kama ni sehemu ambapo mamlaka, yani serikali ya Tanzania itanufaika na hizo klabu kulingana na vile vipaji ambavyo inakuza, baadaye vitakuja kuwa msaada katika serikali.
Klabu zinatija sana kwa sababu mimi mwenyewe ni mfano halisi. Nilipokuwa shule ya msingi tulikuwa tuna somo linaitwa TEHAMA. Tulikuwa pia tuna hizo club tofauti tofauti, ila na club ya TEHAMA pia ilikuwepo. Kabla ya kupronouncewa kwamba ziwe zinawekwa katika kila shule, lakini si shule yetu ilikuwa tayari imeshakuwa nayo. Nashukuru kwa hilo kwa sababu ilikuwa ni kama chachu kwangu. Nilianza kupenda masuala ya teknolojia na habari tangu nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa napenda sana kwa sababu nilikuwa nikiona vile the way mtu ana display kitu, napata ile nguvu kutaka kujua kwa nini inakuwa vile, nini kipo behind that thing. Na kama unavyojua maandalizi, kama wanavyosema samaki mkunje angali akiwa mdogo. Kwa hiyo kama mwanafunzi akiwa ameanza kufundishwa teknolojia mapema na akapatikana mtu ambaye anapenda teknolojia tangu mwanzo, akaifanyia kazi vizuri, kwa hakika hata ikifika huko juu, kwa mfano kama huku akiwa anachukua hizo bachelor ya IT, atakuwa na kitu kizuri tofauti na sisi ambao tumekuja kuanzia huku juu tunajifunza what is computer kuanzia huku, inakuwa ngumu kidogo kutoka na kitu ambacho ni very perfect na watu wakakiamini. Lakini kama mtu akiwa ametoka tangu kule chini ana kitu ambacho ni cha IT, hata akifika huku anaweza akaandaa kitu ambacho ni very useful even kwa country.
Kuna project yangu nilikuwa nayo mwaka wa tatu, ndo naifanyia kazi. Hiyo project inahusiana na yani vitu fake, yani kutokomeza vitu fake. Maana kama kwa ulimwengu wa sasa hivi, yani kuna vitu vingi fake, ukiangalia kuna madawa, kuna vyakula, yani vitu vingi ni fake ambavyo vinakuja kutu affect sisi wenyewe binadamu. Unakuta mtu anatumia labda ana malaria, anakwenda labda dukani kununua dawa za kutuliza maumivu, anapata dawa fake ambayo haimsaidii. Kwa hiyo unakuta inamletea matatizo katika mwili. Kwa hiyo mimi nakuja na app ambayo itaweza kuna nilikuwa ina scan na barcode za bidhaa tofauti tofauti, na hasa ikisha scan ina uwezo wa kujua kwamba hii bidhaa ni fake au hii original. Kwa hiyo kwa namna hiyo itasaidia jamii kuepuka vitu kama hivyo, yani kuuziwa bidhaa fake.
Kuna project inaendelea nayo ambayo inaitwa Facial Recognition Attendance System. Kwa sasa hivi naifanyia ambayo itafanyika ni Facial Recognition Attendance System in the Classroom. Lakini baadaye naamini itakuwa ni facial recognition katika kampuni mbalimbali. Kwa hiyo badala ya kuwa una sign kwa kutumia vidole au kwa kutumia makaratasi, nitakuja na mfumo ambao utatumia face. Yaani mtu utajulikana upo kazini au upo darasani kwa kutumia sura. Maanake utakuja utakutana na system ambayo itakuskani, itajua ni wewe au sio wewe.
Ukiangalia kwa hapa mazingira yetu hapa chuoni wanajihusisha sana na masuala ya agriculture, kilimo. Kwa hiyo katika kilimo nimekuja pia na solution moja ambayo inaweza ikasaidia. Wapo walioweza kutengeneza, lakini na mimi nahisi naweza kawa ni miongoni mwao waweze kutengeneza kitu kama hicho. Ni system ambayo inaweza kudetect magonjwa kwenye mimea. Kwa hiyo ni wewe tu na simu yako, then unapiga picha ile, then unatambua ni ugonjwa gani na solution jinsi ya kufanya, kwa unaweza ukamaliza mwenyewe hapo kwa hapo kumaliza kupitia AI.
Ya kwanza mimi naomba niwapongeze TCRA hata kwa kuja na huo ubunifu. Muendelee na hii kitu na msiache. Na hata hivi vipindi mnapokuwa mkawaoji wanafunzi na nini mkapata kutoka kwao, nadhani itawasaidia na vijana wengine huko ambao hawajajiunga waweze kujua kwamba kumbe kuna kitu cha namna hii kinaweza kikafanyika.
Na hiyo itatusaidia sana hasa kwenye upande wa sayansi na teknolojia ambao tunaihitaji sana kwa Tanzania na ndio ulimwengu tunakoelekea huko.
Makubwa yamefanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA katika kuchagiza na kuhamasisha klabu za kidijiti, na tumeona ushiriki wa wanafunzi pamoja na namna wahadhiri wanavyowasaidia wanafunzi hao kuwa bora zaidi katika ulimwengu wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Na wao wanafunzi wanasadiki kwamba klabu za kidijiti zimewasaidia mno, zimewafanya kuwa wabunifu zaidi na kuwa na mawazo mapana ya namna ya kuisaidia jamii na kuja na miradi mbalimbali ambayo ni ya kibunifu hususan katika eneo la TEHAMA. Na wameishukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kubuni jambo hili kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano hapa Tanzania. Mimi naitwa Alpha Wawa, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea. Usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii TCRA_Tanzania, tupo X, tupo Instagram, tupo Facebook. Vile vile unaweza ukatufuata kupitia ukurasa wetu ama channel yetu iliyopo YouTube ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mpaka wakati mwingine, bye bye.